Zako Bwana.
Leo ni siku nyingine tena, tarehe 10 mwezi wa 4, na tunaendelea na somo letu linalosema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Today is another day, that is 10th of April, and we continue with our word that says, you should know the Lord so that you can get peace.
Kwa hiyo kwa wewe ambao uko hapa kanisani, somo letu linaendelea,
For you who have been here at church, our readings are going on,
na kwa wewe unayeangalia kwa njia ya tovuti,
and for you who have been watching through the website, the scripture says that you should know the Lord so that you can get peace.
somo letu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiangalia katika Biblia kwamba wakati wa Musa na wakati ambao sisi tuko, ambao ni kipindi cha neema, yaani kipindi cha Yesu Kristo, jinsi ambavyo tunaishi ni tofauti.
When you look at the Bible, in the times of Moses and the times we are on, which is the time of grace, it means the time of Jesus Christ. The way we are living is different.
Katika kipindi cha Musa tulikuwa tunaona kwamba Musa alisimama kama mtume, alisimama kama nabii na akasimama kama kuhani.
In the time of Moses, you are seeing Moses, he stood as an apostle, he stood as a prophet, and he stood as a priest.
Kwa hiyo alibeba watu milioni 2 na zaidi kama taifa na kama kanisa, kwa sababu taifa la Israel ni kanisa.
He carried 2 million plus as a nation and as a church. Because the nation of Israel is a church.
Kwa hiyo Musa alilibeba, na ndio maana tunakuta kwamba Musa ilibidi afunge siku 40 usiku na mchana bila kula wala kunywa, kwa sababu alihitaji nguvu ya ziada.
Moses has carried all of it. And that's why we find that for Moses to fast 40 days, night and day, without eating or drinking, because he needed an additional strength.
Leo kama mimi siwezi kuingia katika maombi ya kufunga ya siku 40 usiku na mchana, kwa maana hapo katikati lazima nitaondoka, kwa sababu neema hiyo ilikuwepo kwa kipindi cha Musa, kwa sababu kipindi hicho pazia la
Now today, like I cannot enter the prayer of fasting of 40 days, day and night. Because here in the middle, I will have to leave. Because that's grace. It was on the time of Moses. Because that time, They said, we don't want that God.
Sema naye utuambie anasema nini.
You speak to him, you tell us what he has told you.
Kwa hiyo maana wana wa Israeli hawakusema na Mungu isipokuwa Musa.
It means the people of Israel did not speak to the Lord, except Moses.
Wana wa Israeli hawakusema na Mungu isipokuwa Musa.
The people of Israel, they did not speak to God. It's only Moses.
Lakini Kristo alipofika akasema waziwazi, tokea kipindi cha Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaochukua.
But when Christ came, he said openly, from the time of John the Baptist until now, the kingdom of God is taken by those who are strength. And those who are strength, they are the ones who will take it.
Ufalme wa Mungu ni nini?
What's the kingdom of God?
Ufalme wa Mungu ni haki.
The kingdom of God is righteousness, is righteousness, is peace, is joy.
Ufalme wa Mungu ni utakatifu. Ufalme wa Mungu ni furaha. Ufalme wa Mungu ni amani. Amani. Haleluya.
Hallelujah.
Hivi vitu vinne ndio vinavyotengeneza kitu kinachoitwa ufalme wa Mungu.
The fourth thing is what sums up the kingdom of God.
Tunasema Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani, kama huko mbinguni.
We say, our Father in heaven, may your kingdom be, may your kingdom come. Here on earth and as in heaven.
Ufalme tunaoita ambao tunauita katika hiyo sala ni vitu vinne, ambaye ni furaha, amani, utakatifu pamoja na haki.
The kingdom that we call in that prayer, there are four things. Is peace, joy, righteousness, and just.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivi vitu vinne neno linaniambia kwamba vinachukuliwa na wenye nguvu.
The four things, the Bible says, they are taken to those who have strength.
Ina maana kama unahitaji furaha katika maisha yako, hautaipata furaha mpaka uwe na nguvu za Roho ndani.
It means if you have peace in your life, you will not get the joy until you have the power inside you.
Kwa maana nguvu tunayozungumza habari zake, hatuzungumzi nguvu za kupigana mapigano,
Because the power we're talking about, we're not talking about the power that's fighting with normal strength.
tunazungumza nguvu za Roho.
We are talking about the power of the Spirit.
Hizi ndio nguvu tunazoziongea.
It's the one you're talking about.
Kwa hiyo haijalishi mwili wako umekaaje, haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani, haijalishi wewe ni mrefu kiasi gani, mbele za Mungu, ili uweze kuchukua cha Mungu, ninaweza nikawa mimi ni mkubwa sana na Colin ni kadogo sana, lakini Colin akaweza kuchukua na mimi nikashindwa kuchukua.
It doesn't matter if your body is. It doesn't matter how big you are. It doesn't matter how tall you are. In front of God, for you to take what's for God, I may be very big, and God is very small. But God can take, and me I'm strong to take.
Kwa sababu kitu gani ni tofauti?
Because what makes the difference?
Ile nguvu iliyoko ndani ndio inayekuwezesha wewe kuchukua kile kilichokuwa cha Mungu.
The power that's inside is the one that enables us to take wherever it goes.
Sio nguvu ya kimaumbile, hapana.
It's not the bigness of the body, no.
Nguvu inayochukua kitu cha Mungu ni ile nguvu inayotenda kazi ndani.
The power that's taking things is the power that is inside you.
Na ndio maana Paulo akasema, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo ayo tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani.
And that's what Paul says, glory to him who can do a great thing more than what you pray for, even the one you think about, through the power that works through us.
Paulo alikuwa anazungumza habari ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Paul was talking about the power of the Holy Spirit.
Haleluya. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya nguvu ya Mungu, sizungumzi habari ya nguvu inayoonekana kwamba ulikwenda jimu ukanyanyua chuma.
Hallelujah. When I talk the power of God, I'm not talking about the normal strength you have. You went to gym carrying stone.
Hapana, ninazungumza nguvu ya Roho Mtakatifu inayopatikana kwenye magoti, inayopatikana katika kufunga.
No. I'm talking about the power of the Holy Spirit. That's not from the knee. It's not from prayer.
Hiyo ndio nguvu inayozungumza habari zake, ambapo nguvu hiyo unapoipata, neno la Bwana linaniambia, ina maana furaha imeingia, ina maana amani imeingia, ina maana utakatifu umeingia, ina maana haki imeingia.
That's the power I'm talking about. And the same power when you get it, the word of God says, it means joy comes in, peace comes in, it means righteousness comes in, it means justice comes in.
Kwa hiyo tunapotaka haki katika nyumba zetu, tunapotaka furaha katika nyumba zetu, tunapotaka utakatifu ingie ndani ya familia zetu, ina maana lazima tuwe na nguvu ya kuchukua.
It means when one justice in your life, when one peace in our life, when one righteousness coming upon you, it's a must to have the power to take it.
Ndivyo neno linavyoniambia.
That's what the Bible says.
Yesu anasema, sio nabii anazungumza, sio mwanafunzi anazungumza, Yesu Kristo anasema ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu tokea wakati wa Yohana Mbatizaji unatekwa na wenye nguvu.
Jesus said, it's not the prophet saying, it's not the teacher saying, it's Jesus himself saying, the kingdom of God, from the time of John the Baptist, is taken those of strength.
Kwa hiyo tokea kipindi cha Yohana Mbatizaji, ili uwe na amani ndani ya familia yako, uwe na amani kwenye ndoa yako, uwe na haki, uwe na furaha, ni lazima uwe na nguvu za rohoni.
It is from the time of John the Baptist, for you have peace in your family, for you have peace in your marriage, for you to have justice, to have peace, you must have the strength of the Spirit.
Kama hauna nguvu za rohoni, hauwezi kutoboa.
If you don't have the strength of the Spirit, you cannot penetrate.
Utakuwa unawashangaa watu wengine, utakuwa unawatazama watu wengine na kusema kwamba natamani ile nyumba ingekuwa yangu.
You be just looking at people and admiring them. You just be admiring other people. You will say, I wish that house was mine.
Jamani, wanaishi vizuri, lakini huwa haiwi bure bure.
They live very well. It's not open just like that.
Kwa mtu wa Mungu aliyeokoka lazima awe na nguvu za Mungu ili aweze akapata hivi vitu vinne.
For the one who said, you should have the power of God for you to get the four things.
Sio mimi ninayesema, lakini ni neno la Bwana linalosema.
It's not me saying, but the scripture that I'm saying.
Kwa hiyo hata ukitumia elimu yako, ukatumia ujuzi uliokuwa nao ili uwe na amani ndani ya familia, ili watoto watembee katika utakatifu, ili watembee katika haki, fimbo utakazozitembeza, fimbo
When you understand what you have to use, use your intent that you have for you to have peace in your family, for the children to walk in righteousness, for the children to walk in justice. Yes.
They do.
Ni kwa sababu gani?
Why is it that?
Kwa sababu fimbo haitamsababisha akae hapo ndani, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ndio itakayomsababisha aweze kukaa hapo ndani.
Because cane will not change the person to stay in the house. But the power of the Holy Spirit that will cause the child to stay in the house.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia pasipo mimi ninyi hamfanyi lolote, hamwezi kufanya lolote.
The power of the Holy Spirit, the Bible says, without me, you cannot do anything. You cannot do anything.
Ina maana hauna uwezo wowote wa kubadilisha kitu chochote katika maisha yako pasipo Roho Mtakatifu.
It means you don't have an authority to change the situation in your life without the Holy Spirit.
Haleluya! Na ndio maana Yesu Kristo alivumilia mpaka mwisho.
Hallelujah. And that's why Jesus Christ, He endured to the end.
Alipofika katika ile bustani akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke.
When he reached at the Garden of Gethsemane, he said, Lord, if it's possible, may it come be depart from me.
Aliangalia yale mateso, akafika mahala akaona yamezidi uwezo wake.
He looked at the persecution. He reached the moment. He said, you are above me.
Alitazama yale mateso akaona kwa kweli hii mijeledi sitaiweza, kwa maana hii mijeledi hichi ni kiboko cha faru.
He looked at the persecution. He said, I cannot do this thing. I cannot take this thing. This is the Pharaoh king.
Kwa hiyo hichi kiboko cha faru kikishuka kwenye mgongo wangu lazima kinanyanyuka na nyama, hakika sitakiweza.
In this case, when it comes to my back, it comes with his flesh. I cannot endure.
Unajua Yesu Kristo, Biblia inasema aliingia kwenye maombi akaomba mpaka akafika mahala akastaajabu kwamba hakuna waombezi.
You know Jesus Christ, the Bible said he entered through prayer. He prayed until he reached the moment. He was even wondering, there is no prayer warrior.
Alitegemea watu wangenena kwa ajili yake, alitegemea watu wangeomba pamoja na yeye, lakini kulikuwa hakuna mwombezi.
He expected people to pray on behalf. He expected people to pray with him. But there was no one at the time.
Akafika mahala akaona mimi siwezi kwenda msalabani, lakini Biblia inasema ilibidi Mungu akamjaze na nguvu zake, na alipomjaza nguvu alimwekeza kitu gani?
He reached the moment. He said, I cannot. I must go to the cross. But the Bible says, it will need God to give him the power. And when he filled him with the power, he gave some what he put in him.
Alimwekeza akamjaza na wivu, ambaye Biblia inasema alimjaza wivu kama joho.
He put the jealousy. The Bible says, he gave him jealousy like a dog.
Ina maana wivu ulishuka juu yake alipokuwa ameshindwa, ilishuka wivu kama vazi ambalo liliwaka ndani yake, akajiona yuko tayari ili pazia la hekalu lipasuke.
It means the cloud came upon him. When he came away in faith, the jealousy came upon him, just like a cloth that was burning inside him. He was not that he was ready for the altar to be broken apart.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo lile pazia la hekalu
Now the curtains of the altar, when it was torn apart because of the jealousy that was inside Christ, when he saw that there is no Savior anymore, it means when he was not backside, Moses had to go on.
lilipasuka kwa sababu ya wivu ambao uliwaka ndani ya Kristo. Alipoona kwamba hakuna mkombozi mwingine, ina maana akirudi nyuma lazima Musa aendelee, lazima painuke Musa wa kizazi hiki.
There must be written any Musa apart.
Na Musa wa kizazi hiki akifika mahala akaona siwezi kujinyima siku 40 usiku na mchana, haiwezekani nikakaa porini.
And the Moses of this season, when he reached the moment, he said, I cannot do this for 40 days, day and night. I cannot do it in the forest.
Yesu Kristo alijua kwamba siku hiyo itafika, akaamua kulipazia, pasua lile pazia ili kila mwenye nguvu akaweze kuuteka ufalme.
Jesus Christ knew that time will reach. He broke down the curtains of the altar that everyone is strength to take the kingdom.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Twende kwenye neno.
Let's go to the word.
Isaya 30 mstari wa 19.
Isaiah 30,
Isaya 30 mstari wa 19.
Isaiah 30, 19.
Mstari neno la Bwana linasema, kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena, hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako. Asikiapo ndipo atakapokujibu.